Watazamaji wetu, watazamaji wa Kidodi Podcast, na leo nikiwa hewani moja kwa moja hapa Bellevue, Washington State, nikiwa na wageni wangu rasmi vijana hawa kutoka katika jumuiya yetu ya DICOTA. Jumuiya yetu kubwa sana hapa Marekani ambayo tunajivunia kuwa nayo, na leo nimepata fursa ya kualika vijana wawili hapa ninao studio. Karibuni sana wageni wangu siku ya leo katika kipindi chetu hichi cha Kidodi Podcast, na mada yetu ya leo itakuwa tunazungumzia habari ya matarajio ya kufanyika tamasha la urithi ambalo linafanyika huko Atlanta katika jimbo la Georgia kuanzia tarehe 30 na 31 mwezi wa August. Karibuni sana wote wawili. Naanza na dada Grace.
Asante sana kaka Amin. Kwa jina naitwa Grace Mlingi, ni kiongozi wa vijana hapa DICOTA. Ninahusika sana na umri wa vijana wa miaka 21 mpaka 35 ambao ni youth, ni young adult from 21 to 35. They might have familia na nini, kwa hiyo tunaangalia changamoto zetu kwa kadri ya huo umri huo. Niko ku Phoenix, Arizona. Nashukuru kuwepo hapa.
Asante sana, asante sana Grace Mlingi kwa utambulisho wako wa mfupi kabisa. Na sasa tunakuja kwa mada Bwana Raymond. Karibu sana Bwana Raymond, na wewe kujitambulisha siku ya leo hapa katika kipindi hichi maalumu kwa ajili ya vijana kama nyinyi. Karibu sana Bwana Raymond.
Asante sana Bwana Amin. Kwa majina naitwa Raymond Kavombwe, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, nimetokea Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Kwa sasa naishi Chicago, Illinois, ambako nipo nikifanya kazi, lakini nilikuja kwa mara ya kwanza Marekani kama mwanafunzi and nimekuwa huku for about 8 to 10 years. Kwa hiyo nikajiunga DICOTA nilipokuwa undergrad and nilikuwa mmoja wa watu niliopokea scholarship na tangu nilipokea scholarship sijawahi kutoka kwenye DICOTA and sasa hivi nipo kwenye uongozi wa vijana pia kwenye executive committee ya Diaspora Councils of Tanzanians in America. Asante sana.
Asante sana Bwana Raymond kwa kuweza kujitambulisha na wewe mwenyewe binafsi, safari yako ya maisha, jinsi gani ulivyojiunga na jumuiya ya DICOTA, na wewe katika wale ambao waliofaidika na zile scholarship za DICOTA. Kwa hivyo vijana kama nyinyi ndio tunakuhitajini kuwepo katika jumuiya kama hii. Nikianza tu katika kipindi chetu cha leo hichi, kama nilivyosema awali, tuna tamasha letu ambalo tumeliandaa kama ni jumuiya ya DICOTA hapo ni katika mji wa Atlanta, jimbo la Georgia. Swala langu la kwanza, DICOTA imechukua maamuzi ambayo mazuri tu mwaka huu kusema kwamba tuwakusanyishe wazee, vijana kukumbuka urithi wetu ambao tumetoka nao kama Watanzania. Nikianza kwa dada Grace, unaonaje maamuzi haya ya kuandaa kitu kama hichi kwa DICOTA?
DICOTA kwanza tumechagua Atlanta kwa sababu ya mazingira yao na pia kuenda maeneo tofauti tofauti ili kujifunza mambo ambayo Atlanta yanayo. Na urithi kwangu mimi sio mali per se. Kwangu mimi ni urithi, ni utamaduni. Kuna utamaduni wa chakula, utamaduni wa mavazi, utamaduni wa languages, cultural. So it makes you aware of what we want to bring awareness to the young adults or the young youth, what Urithi means to them. So as like me, for example, Urithi to me, I have twin boys, mapacha. So, and I name them specifically Kurwa and Doto because I want them to have that Tanzanian identity of knowing if anywhere they go, if they ask for Kurwa, there is no, there's a Doto. So that just distinguish and acknowledge them that they are born here in the United States, but they haven't lived their heritage of Tanzania. So that's Urithi to me. That's why I identified that.
Kwanza tunajivunia sana kwa kuona kwamba unataka kutengeneza familia itengeneze urithi na wewe mwenyewe hapa nchini Marekani. Tukija kwako Bwana Raymond, wewe DICOTA ndio imetuletea hichi kitu, imetuletea safari hii urithi. Hebu tueleze kwa upande wako neno urithi unalichukuliaje na kwa nini maamuzi haya yamefanyika mara hii Kufanya kitu kama hichi hapa nchini Marekani, hususan kwa jumuiya ya DICOTA?
Oh yeah, I think it's a very good initiative ku create hii Urithi Fest kwa sababu unaona kwamba Marekani kama Marekani, it's a very individualistic society ambapo unaweza hata ukakaa umepanga apartment hujui hata jirani yako anaitwa nani, hata jina lake la katikati. That's how everybody minds their own business, unaona. Sasa ukiona mambo kama haya ya Urithi Fest, it brings a community, na sana sana kwa sisi vijana ambao labda hatuna familia au familia zetu ziko mikoani huko Arusha, Dar es Salaam, kwa unakuta inatupa ile sense of community ambayo hata tulikuwa tuna shida tunajua kabisa I have a support system. Mfano nilikuwa natafuta kazi, I know kuna forum kwenye website ya DICOTA ambapo wanaweka different opportunities ambazo naweza nika apply, au kama nahitaji referral kwenye kampuni tofauti tofauti naweza nikaangalia DICOTA members ambao wanafanya kazi kwenye hiyo ofisi na wakanitumia kama referral. Kwa hiyo kwangu mimi sana sana kwenye neno urithi naona kama ni ile support system ambayo majority of us ambao tumekuja huku peke yetu bila wazazi au familia tunaipata, which goes beyond urithi wa pesa, inakuwa ule urithi wa knowledge, kwa sababu there's a lot of networking event within DICOTA. Kwa hiyo unakuta inanipa a fulfillment in a way kwamba hata kama niko peke yangu nina watu ambao wananisupport hata kama tujuani, familia zetu nyumbani au tumetokea mikoa tofauti, lakini I have that support system that I really need when I need it.
Asante sana Bwana Raymond kwa uchambuzi wako.
Naomba niongezee hapo.
Karibu sana dada Grace kuongezea. Karibu sana.
Ningependa kuongezea kusema kuhusu community. Kwa hiyo tumeita Urithi Fest ili uunganishe jumuiya tofauti tofauti, different states all over the world in America. Kwa hiyo na ambao wanapenda kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni kama sherehe ya kuelimishana, kufurahi, kukutana wote kwa pamoja. Kwa hiyo ulivyosema kaka Raymond ni vizuri sana kwa sababu kukutana wote na kushare knowledge ni pia kukumbushana kwamba culture yetu ya Tanzania tunatakiwa kuishi hivi. Ndio kuna ile salamu ile mtu unapenda kusema shikamoo ama ni, kwa hiyo ile inamotisha kwamba huyu ndugu yangu anaongea lugha yangu na mimi basi ina make you feel proud of where you're from. So I definitely like to mingle with my Chaga people and learn more. So come to Urithi Fest for real.
Wanyamwezi, Wanyamwezi.
Sasa tukija hapo hapo kwa nyote wawili, tunahisi hivi vitu vinakosekana hapa nchini Marekani, labda kusema shikamoo, marahaba kwa lugha zetu, vinakosekana hivi vitu. Sasa kuwepo hii Urithi Festival, labda tutaweza kuwafumbua watu kuweza kuelewa kwamba shikamoo maana yake nini, marahaba maana yake nini, culture zinasemaje. Mnasemaje hapo nyote wawili kwa kutokana na tamasha hili? Nikianza kwa wewe dada Grace.
Sio kwamba hazifahamiki kwa wengi. Naona jumuiya nikienda nikisalimia, yani wanashukuru sana, yani wajasikia hilo neno muda mrefu. Kwa hiyo wakilisikia wanasema "Ah, kweli mimi ni mtu mzima hivi," lakini it clicks kwamba huyu mtu amelelewa vizuri, amelelewa na yani culture yake, upbringing yake ya Tanzania ni nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo it brings awareness na watu wanafahamu kwamba hii kule nyumbani bado endeleze, bado ipo. Yani we're still doing it.
Kwako wewe Bwana Raymond, unaichukuliaje kutokana na mawazo ya Grace hapo?
Oh yeah,
Wewe unachukuliaje kwa upande wako kutokana na tamasha ambalo tunataka kulifanya mwaka huu?
actually nakubaliana. Oh yeah, napenda ulivyosema neno shikamoo mfano hapo. Nakumbuka kulikuwa kuna kikao cha vijana, alafu mtoto wa Tina alikuwa ambaye ni rais wetu wa DICOTA aliniita mimi mjomba. Hilo jina sijawahi kuitwa nikiwa Tanzania kwa sababu wadada zangu walikuwa bado hawajapata watoto by then. Ile kuitwa tu ile jina mjomba lilinipa ile mshtuko kwamba nikaanza kureflect kwamba mimi kama mjomba nafanya nini kwa vijana wa Tanzanians in America ili niweze kuwa support na kuwapa urithi quote and quote ambayo let's say baba yake au mama yake hawezi kuwapa.
Shimo.
Mfano labda kama kuna story nilizopata nilikuwa Tanzania kipindi nakuwa, naweza nikashare nazo wakafurahi. Kwa hiyo it gave me a different sense of responsibility as a leader kwamba oh, Sawa, nimekuwa sasa hivi mimi ni mjomba, nimezeeka. Kwa sababu zamani kwa tunaona wajomba wana miaka 30 huko wazee wazee, ila sasa hivi sisi ndio wajomba. Sasa.
Kwa maana hiyo kwamba hiyo ni moja katika urithi ambao tumetengenezwa nao kule Tanzania na bado tuuendeleze hapo. Tunakubaliana hivyo Grace?
Ni kweli, yeah, hizi heshima nakubaliana na ndio ni nzuri sana kwa sababu heshima, utamaduni, our own values, our core values of Tanzania.
Tunakubaliana ni swala ambalo ni zuri zaidi.
If, like example, when I go to work, they are telling me I have so much grace. My attitude is different because the upbringing that Urithi has, it has been great. So I'm like, yes, I am proud to be a Tanzanian, my heritage, and I will not leave it because I'm not going to try and hide it. So we should feel proud of who we are. That's the whole theme.
Sawa kabisa. Tukiendelea na Kidodi Podcast, nikiwa na wageni wangu hapa, nitakuwa na suala moja hapa jingine ambalo nitalilenga kwenu nyote wawili. Urithi Festival ni mkusanyiko wa kipekee huu ambao tunauandaa. Kwa upande wako wewe umejiandaa vipi kuhamasisha watu kuweza, hususan vijana, kushiriki katika zoezi hili na tamasha hili? Tukianza kwako Raymond, unataka kuhamasisha vipi vijana kuja katika swala hili? Alafu tutafuatia kwako dada Grace Mlingi.
Oh yeah, sisi kama vijana ambao ni kundi jipya lililojiunga DICOTA, tunapenda kwanza tuwape watu wanachokihitaji. Kwa hiyo kama kwa upande wa viongozi wa vijana tumeandaa information sessions zitakazofanyika mwezi wa 7 na mwezi wa 8, ambapo tunawaita vijana waje watuambie wanataka kuona nini kwenye Urithi Fest, ili tusiweke tu programs ambazo tunazitaka sisi, lakini tunataka programs ambazo wenyewe vijana watataka kuenjoy, kucelebrate na kujifunza na vitu kadhalika. Lakini pia kuna program ambazo we expect in every community ya Tanzania wakikutana wawe nazo, mfano vyakula, kuna vyakula mbalimbali. Kama hujawahi kuonja urojo kutoka Zanzibar, uje kwenye Urithi Fest utakuta urojo upo pale umepikwa ukapikika. Kama unataka mziki, unajua unasikiliza tu Diamond, lakini kuna Wazaramo wana nyimbo zao nzuri, Wanyamwezi tunaenda kusensema, Wachaga wanaenda kucheza kivyao. Kwa hiyo kama unataka kujifunza mambo ya kabila, muziki wao, Urithi the right place. Lakini pia tuna majadiliano kuhusu different issues zinazotokea hapa Marekani, mfano like mental health. Vijana wengi tunakuwa affected na mental health sana sana kwenye high schools hapa Marekani. Kuna a lot of bullying, a lot of like suicide ideations. Tunahitaji kuwa na hiyo majadiliano ambapo we can also offer resources ambazo vijana wanazihitaji ili waweze kuwa successful in their lives. Kwa hiyo usikose, na kama unapenda michezo, kuna mpira, soka, mchezo wa magunia, all these games are there to make you entertained and have fun. So tunaomba uje. Think of this as a festival more than like a community meetup, ili uweze ku have a lot of fun.
Una nyongeza gani dada Grace kutokana na maelezo ya Raymond hapo? Hebu tu na wewe zaidi ni mama hapo.
Ningechopenda kuongeza ni kwamba tuendelee kusambaza hii festival, kama ni elimu, kama ni show, yani ku bring awareness, education, motivation kwa wote. So like kwa mfano mimi naendelea kusambaza kwa makundi tofauti tofauti ya jamii. Kuna DICOTA, kuna jumuiya za ndani, kuna ni ambassadors, kuna yani sehemu tofauti different yani magrupu ambao watu wengi, kuna magrupu ya siasa, kuna magrupu ya makanisa, kwa hiyo tukiendelea kusambaza kila siku hizi information zitaenda zitawafikia watu, na zikiwafikia watu hopefully zitawaelimisha, zitafurahisha na kuleta more education kuhusu Urithi Fest.
Vijana mara nyingi ndio tegemeo kubwa la kubeba umuhimu wa nchi katika maendeleo. Je, kwa upande wako Grace, swala la kubeba maendeleo ya nchi kama vijana, na wewe uko hapa ughaibuni, unalipokeleaje vipi kama Mtanzania uliozaliwa kule lakini una asili ya kule? Unalibeba vipi wewe hili swala la urithi wa nchi, lakini uko hapa ughaibuni, weza kupeleka kule?
Nalibeba, unajua ni swali zito sana. It's difficult sababu yani kwa mfano
Tupo hapa ughaibuni, nyinyi ni vijana bado hamjafika kote.
nipo Marekani lakini nikienda kwenye society ya Wamarekani najikuta niko mwenyewe. Kwa hiyo hiyo kubeba uzito wa kwamba not only Urithi but as a Tanzanian I'm also by myself.
kampuni yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo hiyo nayo inaonyesha picha kwamba bado tunabidi tuifanye more, yani tuendeleze kuvuta watu kutoka Tanzania ili kwa sababu quantity ya vijana ni wako chini. Kwa hiyo tunaomba kama ni serikali, kama ni jumuiya waweze kuvuta, waelimishe watu na kuvuta ili namba zetu zikue na tuwe kwenye standard ya level nzuri. Ndio hicho ambacho yani, kwa sababu uzito wangu mimi hapa peke yangu unaonekana ni kidogo, lakini tukikiwa wengi zaidi naona itapendeza zaidi.
Unalijibujaje suala hili kwako Raymond, kutokana na maelezo ya dada Grace hapa? Wewe unalionaje hili? Wewe ni kijana hapo.
Oh yeah, I think dunia kwa ujumla sasa hivi it's already interconnected. What someone is doing in Tanzania right now, akipost to social media naweza nikapata hiyo information right away. Kwa hiyo I think umuhimu sana sana kwa vijana ni kutumia hizi social media and all these networks and platforms to make sure we are aware of what is happening in Tanzania and beyond, ili kwamba tusipitwe. Mfano nakubaliana na Grace mwenyewe, nimeenda shule for my undergrad and grad school, I was the only Tanzanian pale, kiasi kwamba the International Student Center they had to buy a new Tanzanian flag. Kwa hiyo inamaanisha kwamba people are not well traveled so far, na sio mbaya, watu wengine wanapenda kusoma nchini kwao and kuna a lot of factors that go into that, lakini pia inabidi vijana tujifunze zaidi ya what we see on the internet. Mfano, let's take classes on culture, learn a different language, learn Swahili kwa wale ambao bado wako Marekani hawajawahi kufika Tanzania. Kuna watu wanafundisha Kiswahili, mfano kuna dada anaitwa Habari Academy pale Maryland, anafundisha Kiswahili. Take a class, learn history ya Tanzania, take a class on African studies. Najua a lot of like schools in Africa, in Tanzania, in America they offer African studies as part of the concentrations za darasani. You can also learn music. It's relaxing, it's nice. Ujifunze what does Diamond mean akiimba chapati. Ni mnahau, methali zinazojificha humo, which can be educative. Not so much these days, but zamani, nyimbo za zamani zilikuwa zina dakika 8 za kujifunza what is happening around you au mambo mbalimbali ambayo I think they're important. And also ningependa kuhamasisha vijana wajivolunteer, kujitolea. So mfano tukihitaji vijana waweze ku organize this meeting ya Urithi Fest, tungependa vijana wajivolunteer kwa sababu we need that human power ili kuweza ku create something so great and so beautiful ili kila mtu aweze kuenjoy. So tuitikie wito kama vijana.
Na endelea. Nitakuja na suala jingine hili, kama nyinyi vijana na mpo katika maandalizi ya Urithi Festival mwaka huu, mpo katika DICOTA, mmeteuliwa katika ile, mna mada gani ambazo mtaziweka pale siku hiyo? Mada gani mmezitayarisha kwa ajili ya vijana wenzenu?
Mada muhimu kwa sisi vijana ni financial literacy. Kwa hiyo wengi tuna kama hivyo tumeanza familia, budget na nini, financial hatuko vizuri. Kwa hiyo kujifunza na kuelewa yani budget na understanding ni jambo moja ambalo litatokea hiyo siku pia, apart from cultural and dancing and food, but also unatoka na kitu kingine ambacho kitakuongezea wewe faida baadaye, kuelewa mahesabu na jinsi ya kuishi hapa Marekani, hizi bills na nini. Kwa hiyo naona ni jambo ambalo mwenyewe nalitegemea kulisikiliza vizuri kabisa. Kwa hiyo
Mimi ningependa sana sana kuaddress watoto wadogo ambao wanajifunza lugha. I think that's the primal time ambayo wanaweza ka learn a new language in a way that is easy to master. Unajua ukifikia miaka 21 huko inakuwa ngumu sana kujifunza lugha ya kigeni. Kwa hiyo ningependa one of the things that were involved in the program ni ku reward watu ambao wanajua baadhi ya pronunciation na spelling za lugha za Kiswahili. Mfano haya maneno magumu ambayo hata mimi kwa mfano mustakabadhi, najua hapo I've already butchered that word sababu ni neno gumu ambalo even a normal a regular Tanzanian in Tanzania anashindwa kulitamka au kuliandika. Ningependa ku create a program kwenye hiyo event ambapo kuna vijana wadogo waliozaliwa Marekani wanajua hizi lugha ya Kiswahili na wanaweza wakapronounce this word with so much integrity, na ikapatikana kwamba sisi kama DICOTA tuwape reward kwamba tunashukuru kuendeleza lugha yetu hata ukiwa ughaibuni.
Well, that's one of the things that I would like to promote kwenye program. But pia kwenye masuala ya financial literacy, nakubaliana na Grace kwa sababu hata mimi nilipokuja Marekani I didn't have an idea about credit literacy, what's a credit score, and it was a little bit too late when I came to learn that, but it seems like it's a powerful tool to have kama mtu wa kwanza kuja Marekani na unataka ku establish a very good foundation when it comes to your finances. Na yeah, hata masuala ya mortgage payment and real estate, najua kuna sessions ambazo zitagusia hiyo mambo, ili kwa mfano wale wanaotaka kuanza ku create a plan, the American dream to have a big house with a white picketed fence. Yeah, you need to learn how to go about it and how to achieve it in the right way.
Nitakuja kwa dada Grace hapo, kama ni mama kijana bado, kuna kitu ambacho dada zetu mara nyingi huwa wanacho na hujivunia, utamaduni wao wa mavazi. Maanake ukimwona mama akivaa Kitanzania unafikiri kwamba huyu bado anaikumbuka asili yake. Wewe unaweza kuchukua moja katika mada ambazo utaweza kuzizungumza katika urithi, kivazi chetu kinatupa sura gani katika tamasha hili la urithi mwaka huu? Unaweza kuchambua kidogo hapo?
Mavazi yetu ndiyo, kutakuwa na fashion show ambayo ita onekana na different vendors, ngoja niseme that way. Kama Mama Afrika, kwa hiyo ataonyesha mavazi yake pale, na inatuvunia kwa kweli, ukivaa umependeza, you look very respectable, very aware that you're an African woman, sababu unajua ukiona social media watu wanavyovaa, saa nyingine wanasema hemu, you are like shaking your head, so you're like that's very inappropriate, lakini inatofautisha Umarekani na Uafrika. Kwa hiyo that is something I'm very proud and I feel respected, not only because I'm a mother, but even when I wasn't a mother, I was dressing appropriately. So that's because of my upbringing in the African way. So I utaona vyote hivyo.
Nitakuwa na swala
Ningependa kuongezea hapo kwenye masuala ya mavazi kwa sababu pia nadhani neno urithi limenifikia akilini mwangu.
kidogo
Nakumbuka nilipokuwa nakuwa Tanzania, baba yangu kila Jumapili alikuwa anatushonea mashati ya vitenge vijana wote nyumbani. Kwa hiyo it's something that ambayo najivunia hadi leo, nibeba mashati yangu ya kitenge kutoka Tanzania nimekuja nayo Marekani. Kwenye every African event navaa shati langu la kitenge na natembea. Kwa hiyo ni na wanaume pia inabidi tuendelee kudumisha mavazi yetu in any way, in any capacity that we can do it.
Katika hilo na tunaelekea kwenye tamasha hili, vitu gani tunajivunia zaidi ukiachia kivazi, ukiachia chakula, ukiachia makabila yetu, kitu gani ambacho wengine tunajivunia kama Watanzania ambacho tutakiona katika Urithi Festival? Kitu gani chingine ambacho labda mnataka kukiongeza ambacho kitatupa sifa kama taifa la Tanzania?
I think it's the generational kizazi changu na kingine. Kwa hiyo I think the generational aspect where unamwona first generation, second generation, third generation. Kwa hiyo if that application or if those people show up ili onyeshe kwamba urithi is not only the will. So if you look at generationals, you look at the will of what my parents or God forbid my the next generation, but now that I have kids, so I feel like if the only thing that you'll probably see as well is the generational folks that parents have with their kids and their grandkids. So that's also, we welcome that family as well.
Wageni wangu rasmi wana mengi ya kuyasema hapa siku ya leo katika kipindi hichi cha urithi ambacho tumekitengeneza maalum kwa ajili yao. Nitakuja na suala jingine hapa. DICOTA ni chombo kikubwa sana, kikubwa kinawakilishi hapa nchini Marekani katika maeneo mengi sana. Ishafanya mambo mengi DICOTA, lakini tumegundua kwamba ninyi ni vijana na tunakusanyika katika Urithi Festival. Je, mtatumia nafasi yenu kama vijana kuitangaza DICOTA ili DICOTA ipate wanachama wengine wazuri zaidi, vijana wengine waungane na nyinyi? Dada Grace, hebu naomba kidogo unipe angalau maoni yako hapo. Utaitumiaje nafasi yako katika Urithi Festival kuleta vijana wengine katika kuungana na wewe katika DICOTA? Alafu tutakuja kwako Raymond.
DICOTA ina Inajumuisha jumuiya zote za Watanzania. Kwa hiyo kama umetoka Atlanta, kama mi niko huku Phoenix, Arizona, mwingine yuko Maryland. Kwa hiyo vijana wa eneo zote, ndio maana tunajaribu kuwaita wote waamke, waje tukimbizane, kwa sababu ndo sisi shughuli, ndo sisi wenyewe vijana tunahitajika. Kwa hiyo ningependa sana not, kama mna maswali yoyote, mna changamoto zozote zile, reach out to your community. If you don't think your community doesn't have a platform or you think you're not, just come out, reach out to DICOTA, mnakaribishwa wote, sababu at the end of the day DICOTA, it's an umbrella for everyone. So hatuangalii kwa sababu huyu ametoka Arizona basi tunamwacha, hapana. Inakaribisha kila mtu na everywhere ku build vijana youth. Kama unaona jumuiya yako ya vijana haifanyi chochote, tuambie, tunakuja tuna showcase what vijana wa DICOTA wanachokifanya na nyie jumuiya yenu muweze kufanya pia. Kwa hiyo ni mwanzo na haitaisha na tutaendelea kwa kasi sana.
Una maoni gani zaidi? Una nyongeza zaidi Raymond hapo, kama wewe ni kijana na kijana mwanamme ambaye bado sasa hujakuwa na family, nini maoni yako katika suala la kuhamasisha vijana waje katika DICOTA?
Napofikiria kuhusu kijana, mara nyingi naonaga mtu wa miaka 18, 19, 13, 25. Huo muda ni very transformational time katika maisha ya binadamu, ambapo a lot of things are happening. There's a lot of changamoto unapitia darasani, makazini, kutafuta career which is sustainable. Kwa hiyo huwezi ukafanya kila kitu by yourself. You need a community, you need a sense of belonging and sense of identity, and I think DICOTA offers that. Mfano hizi event tunazo organize zinakupa wewe kushiriki, kujua tamaduni za kwenu, but also pia unaweza uka network na watu ambao ni expert kwenye field ambazo unataka kusomea. Kwa hiyo ningehamasisha vijana wengi waweze kujiunga na kujoin DICOTA ili waweze kupata resources ambazo they are available in DICOTA and beyond, ili uweze kuwa successful katika maisha yako, kwa sababu kama tamaduni za Kiafrika zinavyosema, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. So tunahitaji tuwe wote kwa pamoja, tushikane mikono, tuweze kuvuka kwenda the next phase in our lives successfully.
Una jambo la kuongeza dada Grace hapo kutokana alipoachia?
Ndiyo, DICOTA pia ina kundi ambalo limeanzishwa laitwa Tuyajenge. Hilo ni kundi la wazazi ambao wana watoto hapa Marekani ambao wanataka kusaidia wanao in one way or another, ili wasionekane kwamba mwanangu yuko hapa ajui shule gani ya kumpeleka ama ajui system ambayo ya Marekani iko tofauti na ya Tanzania. Kwa hiyo mwanangu akimaliza darasa la saba anaenda wapi, shule gani, kuna procedure ambazo zinatakiwa, je, kuna ada, huyu mwenzangu amesoma bure, kwa nini mwenzangu amesoma bure, huyu mwingine amelipia? Kwa hiyo kuna zile information ambazo tunataka watu wajue na wa share experience zao, ili kama wazazi ama kama vijana mbeleni huko it will light bulb, it will be a good source of value. Unaona value kwa DICOTA kwamba okay, adds more value in awareness kwa sisi vijana, wazazi wote kwa ujumla. Kwa hiyo DICOTA naona ni sehemu, it's a really great platform ya watu wote, wazee, vijana, watoto kujumuika pamoja, kuelimishana, kushirikiana kwenye good and bad. So it's all there. Kuna makundi ya financials, kuna makundi ya hizi nini tena zinaitwa sijui bima, kuna all kind of stuff. Ni wewe tu mwenyewe kufungua na kuwa willing kusikiliza, kuwa willing kutenda. It's not only about words but also action as well. So just be open.
Asante sana, asante. Tuko katika hatua za mwisho hapa na suala la moja zuri tu kwenu nyote wawili. Wazee hapa wapo nchini Marekani na wazee watakuwepo pale katika Urithi Festival. Mnawaambia nini wakiweko pale, kama nyinyi vijana ambao mtahudhuria pale na mnahamasisha Urithi Festival mwaka huu, mnawaambia nini wazee kuwepo kwao pale siku hiyo katika Urithi Festival? Nikianza kwako Bwana Raymond.
Mimi kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wazee, kwa sababu wao ndo walianzisha safari, alafu wanasemaga they ran so that I could walk.
Kwa hiyo unakuta wenyewe walipoanzisha hiyo safari walipitia changamoto nyingi sana. Sijui how was the visa process back then, sijui the challenges zilikuwa zamani nyingi sana kwa sababu kulikuwa hamna internet access all the time. Kwa hiyo ningependa sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu bila wao sisi tusingekuwepo hapa, na tunashukuru pia kwa kuwa mchango wao unaoendelea kujitolea mpaka leo hii kuja kushiriki nasi pale, inaonyesha kwamba we have people to support us, na pia inabidi tuanze kusupport na wengine ili tuweze kuendelea hiyo generation after generation after generation. Kwa hiyo yeah, sorry. Oh yeah, ningependa tu kutoa shukrani zangu za dhati na kuwashukuru sana kwa wao kuja kutusupport, na pia ningependa waweze kuwahimiza wajukuu zao wa join kwenye vijana group ya DICOTA ili tuweze kuendeleza hiyo same mentality kwamba sisi ni Watanzania, popote pale tupo nchini Marekani, Uholanzi, we are still Tanzanians and we need to stick together as Tanzanians.
Nakushukuruni sana kwa hayo maoni yenu hapo, na la mwisho tu ambalo nitapenda kufungia kipindi changu kwa leo, nini maoni yako katika kuendeleza masuala haya katika jamii ya Watanzania kama kijana? DICOTA imekuja na hili, je, tuendelee zaidi bali ya hili?
Yes, actually nimefurahishwa sana kwamba this is a good initiative wameianzisha, and I want it not to be like a one time thing. Iwe kila mwaka tunakuwa tunakutana, tunasherehekea, tunafurahi, tunakunywa, tunasaza kila kitu, kwa sababu life is stressful as it is. Watu wengi kazi ni ngumu, makazini kwetu tunahangaika kila kukicha. Kwa hiyo tunahitaji that support system ambayo itatusaidia ku rejuvenate, to feel alive again. And I think DICOTA through this event, it offers that. And so if we have it, then we need to keep utilizing it. Tuhakikishe kwamba kila mwaka we are meeting somewhere, we are meeting somewhere to eat, enjoy, learn, live and enjoy. Life is too short. You only live once. Kwa hiyo tufanye jitihada, tufanye hiyo endelevu. If you have any way of supporting hii initiative, step up and come in and join us and tell us like we need this and this and this. Sisi ni wasikilivu, tutasikiliza na tuta implement your ideas. And hata kama unataka ku join uongozi, you are free to do that. Tunahitaji iwe kitu endelevu na sustainable ili hata vijana ambao sasa hivi wako 5 to 4 years old waweze kuwa na a way of appreciating their culture every year and every now and then.
Dada Grace, nini maoni yako ya mwisho kuhusu Urithi Festival? Na pili, nini matarajio ya baadaye kwa jumuiya ya DICOTA kuandaa mambo kama haya kwa huku sifa? Nini maoni yako?
Ningependa DICOTA iendeleze hii Urithi Festival kila mwaka ama kila baada ya miaka 2 kuendeleza utamaduni wetu, kwa sababu mambo yanabadilika. Kwa hiyo tunatakiwa ku go by time, with time, jinsi centuries zinavyoenda, maisha yanavyobadilika, vyakula vinavyobadilika. Kwa hiyo ningependa tuendelee kujifunza, tuendelee kuwa open. Na kingine ningependa pia nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kaka Amini kwa fursa hii ya mahojiano mazuri sana. Na kingine ningependa kutoa shukrani zangu kwa viongozi kwa kuandaa hii shughuli, na tunaendelea kuwa pamoja na kushirikiana kuonyesha upendo na amani, united, all that, like how our Urithi Festival says, united by heritage. Kwa hiyo asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, na karibuni kwenye Urithi Fest.
Mimi kwanza ningependa kutoa shukrani zangu kwako wewe Bwana Amin Ibrahim Ali kwa kutuleta hapa, kutukaribisha kwenye Kidodi Podcast. Anybody who is out there listening to this, go follow Kidodi Podcast on all channels available. Ukifuata link hapo chini utakuta all platform ambapo Kidodi Podcast ipo. The more you follow, the more Amini can keep bringing this conversation up ili iweze kudumisha mila na desturi za Tanzania kwa vijana na hata wazee. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwako, pia kwa uongozi wa Diaspora Council of Tanzanians in America, the Board of Trustees, the Executive Committee, na washukuru sana kwa ku create the platform. Sana sana hata wale ambao walitutangulia kabla, tunashukuru pia kwa sababu mlitengeneza njia na sasa tunaipitia hiyo njia.
Na kama unataka kujiunga DICOTA, tungependa uende ucontact hata Kidodi Podcast, anaweza kukupa communication direct ya kutufikia, lakini pia ukitaka kutufikia direct unaweza ukajiunga kwenye group chats. Tuna WhatsApp groups ambazo you can join and learn about what DICOTA has to offer. And so yeah, thank you. It was a nice conversation to have today. Nashukuru sana.
Asante sana ndugu Raymond kwa maelezo yako mazuri ya kufungia kipindi chetu cha leo, na mimi nakushukuru kwa kuweza kukubali kuja hapa na kusema mengi mazuri yanayohusiana na mkusanyiko huu ambao utafanyika hapo Atlanta, Georgia mwaka huu wa Urithi Festival. Watazamaji wetu, tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Mengi mmeyasikia kwa Raymond na Grace Mlingi. Msichoke kabisa kabisa kusikiliza vipindi vyetu vya Kidodi Podcast vinavyoendelea kila wakati, kila wakati kuendelea kutoa vipindi mbalimbali. Karibuni wote wa Tanzania katika mkusanyiko wa Urithi Festival. Asante sana